Rais wa Zanzibar Dkt. Ali Mohammed Shein amezindua mpango wa pamoja wa maendeleo kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Umoja wa Mataifa unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 77. Akizindua programu hiyo, Rais Shein amesema serikali itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa maendeleo katika nyanja tofauti, huku mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Alvaro Rodriguez akisema programu hiyo inaendana na vipaumbele vya serikali na mipango ya umoja huo. Ali Isa ameshuhudia uzinduzi wa programu hiyo.
Akizungumza baada ya kuzindua mpango huo, Rais Shein amewasisitiza watendaji wa serikali kuitumia kikamilifu fursa hiyo ili kutoa matokeo mazuri kwa faida ya wananchi.
Our development partners are always there to give us a helping hand where it is relevant and appropriate to their areas of interest based on their strategic plan.
Washirika wetu wa maendeleo wameamua kutuunga mkono katika maeneo ambayo ni muhimu katika mpango wa maendeleo. Kwa hiyo tusisubiri watuambie tufanye kitu gani, lazima mengine tufanye wenyewe.
However, we should not await for them to tell us what to do. We have to do it ourselves.
Tunapanga kuweka mkazo mkubwa katika maeneo manne ambayo ni afya ya akina mama na watoto wachanga, uwezeshaji wanawake kiuchumi kupitia kilimo cha mwani, kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na uratibu na utoaji taarifa kuhusu maeneo hayo ya malengo ya maendeleo endelevu.
Naye katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar amesema serikali inathamini juhudi zinazofanywa na UN katika kuhakikisha Zanzibar inapiga hatua kimaendeleo.
Kwa mashirikiano na UN, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifaidika katika nyanja mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mpango wa misaada ya maendeleo na UN uliotekelezwa kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2016, yani UNDAP 1.
Programu hiyo inashirikisha mashirika 9 ya Umoja wa Mataifa ikiwemo UNDP, FAO, UNFPA, UNICEF, UNIDO, UN Women, ILO, WHO na IOM. Kuzinduliwa kwa programu ya pamoja kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Umoja wa Mataifa kutawezesha wananchi mbalimbali visiwani Zanzibar kupata huduma ambazo zina ubora na kwa wakati, baada ya mashirika haya kujidhatiti kwa pamoja kuwasogezea huduma bora wananchi kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar. Kutoka ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni, mimi ni Ali Isa wa Azam News.